Hii inaonyesha umuhimu wa maji. Ndugu zangu, baada ya adha ile, viongozi wetu wakuu ikiwemo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan wametoa maelekezo ya wizara ya kuyatoa maji Ziwa Victoria yaje hapa Tabora. Sio jambo jepesi. Bajeti ya wizara yetu ya maji ni bilioni 600 hadi bilioni 700, lakini serikali imetupa bilioni 600, imesema toa maji Ziwa Victoria, peleka Nzega, peleka Tabora. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na nataka niwaambie ndugu zangu, sijajua viongozi wetu kwa maana ya rais wetu wana siri gani na Tabora. Tanzania imejenga miradi mingi sana, lakini mradi mkubwa nchi nzima ni mradi wa kuyatoa maji Ziwa Victoria, kuyapeleka Nzega, kuyaleta Tabora mpaka Igunga. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunatambua kwamba Tabora katika historia ya nchi hii ni moja ambao wametoa mchango mkubwa wa maendeleo katika taifa letu. Sasa Mheshimiwa Rais, maelekezo ambayo ametupatia sisi Wizara ya Maji, wilaya hizi za mkoa wa Tabora ziunganishwe na maji ya Ziwa Victoria. Leo nilikuwa katika mkutano Sikonge, tuna mradi wa miji 28 dola milioni 500 ambao zaidi ya trilioni 1 ametuelekeza katika miji ile tuyapeleke maji Sikonge, tuyapeleke maji Kaliua, tuyapeleke maji Urambo. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Dhamira yake ni kuhakikisha mkoa wa Tabora unapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Na hapa nataka niseme tu, mama wa Tabora, mama wa Nzega na maeneo mengine yote ya Tabora, kazi yake ibaki kuzalisha mali na kumpetipeti baba nyumbani, kwa sababu maji yamekuwa yamepatikana. Tunaona wenzetu wa TANESCO sasa hivi wana mita za luku. Wizara ya Maji tunakwenda sasa kuwa na mita za luku za maji. Mtu ametumia maji 5,000, maji yameisha, inakata, kuna nongwa hapo vipi? Tena mtu mara kwamba mita kagombana na mumewe anakubambikizia wewe? Hapana, inahusu. Asante sana mwalimu kaka.